Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY kupitia akaunti yake ya Snapchat huko. Kuna video bwana hapa ambayo ameweza kuposti akizungumza kwamba yeye hajawahi kushiriki mapenzi ya jinsia moja, na akadai kwamba anawaheshimu hawa watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, hana shida nao, ni maisha yao, lakini binafsi yeye hajawahi kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Na anasema kwamba kuna siku atampiga mtu wale ambao wanakuwa wanaenda na kumwambia wanataka washiriki mapenzi ya jinsia moja. Na anasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaishi naye na watu wengi wameweza kusema kwamba ni Zai yule ambaye Mange Kimambi aliweza kumzungumzia kwamba amesababisha mpaka mastaa wengi kupigana, kukorofishana. Zai ambaye ni Miss Talent Kinondoni 2016. So alikuwa ni rafiki wa Wema Sepetu, akahama kwa Wema akahamia kwa Wolper, akatoka kwa Wolper akahamia kwa, by the way alianzia kwa Irene Uwoya, Wema Sepetu, Wolper, akaenda kwa GIGYMONEY, lakini GIGYMONEY pia wakakorofishana na sasa hivi huyo mwanadada yuko na maisha mengine. Kwa hiyo GIGYMONEY hapa ameweza kusema kwamba kipindi anaishi sasa na huyo binti, kuna kipindi wamelala wote na nini kitandani, alafu akawa anamlazimisha yani wafanye hivyo vitendo, kitu ambacho GIGYMONEY anadai yani kawa anamtoa mikono namwambia hapana bwana, mimi haiwezekani. Unajua zile. Sasa watu wanasema hiyo historia, japo yeye hajataja ni nani, lakini watu wanasema ni Zai. Unaona bwana, kwa sababu hizo skendo skendo alikuwa nazo. So tumsikize GIGYMONEY akizungumza.
Na nyinyi wasichana msikuwa na aibu, mtu anakutext kabisa eti hujamisi kusagwa bu. Yaani wewe una akili? Mimi ushakuona mwanamke chua mikonzi mibao hiha. Mimi mwenzio kidude changu kinapenda michezo. Kama vinyaa. Sina tatizo na gay, sina tatizo na lesbian, sina tatizo na msagaji, sina tatizo na mwanaume anabanduliwa. Yaani sina. Ila hizo pigo ukiniletea mimi ninakuzibua. Mimi I'm not interested with girls. Yaani ukishaniletea kwenye yani si blockigi watu, ila mtu wa kike sasa naanzaje kwa Taita shika kuna duka kubwa unajua. Ni video mimi ndio maana sisi kuna rafiki wa kike. Sheikh kulala na shoga yangu hapa. Na muhifadhi tu maana mnamjua. Vipi? Unamtoa mkono unampukuta wewe vipi? Aelewi. Kazi mnatudanganya tu baby boy twin kuzo, kazi mnasagana mbwa mnanyonyana nyonyana vijiji. Kwa kila mtu, I'm telling you. Sasa kama unaona wanaume wapo mashoga na kuna malijali. Kwa mimi lijali. Real what? Saizi kipele. Nikiwa na washikinyaga. Na nyinyi wasichana msikuwa na aibu, mtu anakutext kabisa eti hujamisi kusagwa bu. Yaani wewe una akili? Mimi ushakuona mwanamke chua mikonzi mibao hiha. Mimi mwenzio kidude changu kinapenda michezo. Kama vinyaa. Sina tatizo na gay, sina tatizo na lesbian, sina tatizo na msagaji, sina tatizo na mwanaume anabanduliwa. Yaani sina. Ila hizo pigo ukiniletea mimi ninakuzibua. Mimi I'm not interested with girls. Yaani ukishaniletea kwenye yani si blockigi watu, ila mtu wa kike sasa naanzaje kwa Taita shika kuna duka kubwa unajua. Ni video mimi ndio maana sisi kuna rafiki wa kike. Sheikh kulala na shoga yangu hapa. Na muhifadhi tu maana mnamjua. Vipi? Unamtoa mkono unampukuta wewe vipi? Aelewi. Kazi mnatudanganya tu baby boy twin kuzo, kazi mnasagana mbwa mnanyonyana nyonyana vijiji. Kwa kila mtu, I'm telling you. Sasa kama unaona wanaume wapo mashoga na kuna malijali. Kwa mimi lijali. Real what? Saizi kipele. Nikiwa na washikinyaga.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema basi nimeelewa kwa nini kagombana na yule shoga yake juzi.
Kumbe ndo mambo haya haya. Huyu akaja akasema kwamba ana nini huyu, mbona simuelewi? Anasema kinyaa kinyaa tu muda wote, kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba we ya mwanamke mwenzako ja, akatema. Huyu akaja akasema pia kwamba ya mwanamke mwenzangu nikiwa nataka nini sasa, hebu apunguze kusema kinyaa bwana. Kwa sababu kwamba inaelekea ndo michezo yake, ye kasema kinyaa kusagana. Sasa nini tena kinyaa kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba one girl down, naomba GIGYMONEY aanze kukupa mikonzi, muhusika namba 1. Yakaja akasema kwamba kagombana na Zai Mbaji, anasema kwamba basi majibu tumepata. So unaweza ukaona hapo watu wanasema mtu ambaye amegombana na GIGYMONEY ambaye alikuwa ni marafiki ni Zai Mbaji. Huyu akaja akasema una akili sana, kwa sababu kwamba ndo nani tena huyo? Huyu akaja akasema huyo alikuwa ni shoga yake Wema. Kwa sababu kwamba labda kama ameacha sasa hivi, lakini ilikuwa ndo michezo yake hiyo. Ameshafungua vipochi manyoya vya wenzake vingi tu. Huyu akaja akasema mwanamke rijari. By the way, GIGYMONEY anasema yeye ni mwanamke rijari, ni kama ambavyo mwanaume rijari alivyo, yani mwanaume ambaye anaweza ashiriki mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo, na pia anaweza kuwa na yani mwanaume mwenye nguvu za kiume, si ndio mwanaume rijali, au sio? Kwa hiyo GIGYMONEY naye anasema ndio hivyo, ni mwanamke rijali, yani sio wa upande wa pili. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tuache bwana GIGYMONEY. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama mbwa kwa sababu kwamba nimekukubali GIGYMONEY. Kwa sababu kwamba funguka mdau, huko mdau muhimu, pambana kitambo huko mjini, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba re what rijari. Huyu akaja akasema GIGYMONEY bwana, kidude kinapenda michezo, halafu kimelia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba GIGYMONEY nakupenda bure. Huyu akaja akasema pia kwamba yeye mwenyewe generator bovu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema DJ niletee Sister Faye, ila GIGYMONEY bwana ni muongo sana. So kuna watu ambao wanaamini kwamba GIGYMONEY bwana hizo mambo alishagazifanya. Huyu akaja akasema pia kwamba pumzika kwa amani, kwa sababu kwamba sijaelewa, kwa hiyo anasagana au okay, kwa sababu kwamba yani GIGYMONEY bwana ni TID aliyechangamka. Kwa sababu kwamba huyu sasa ndio GIGYMONEY ambaye hajarogwa. Na nyie wanaume mnao fanya mapenzi ya jinsia moja hivi mnajua haya bwana, hivi mnajua ilivyo raha kutoka kimapenzi na mrembo. Kwa sababu kwamba mrembo unapenda ku okay. Na mwingine pia akaja akasema dunia simama mimi nishuke jamani, mambo yanazidi kuwa ni taflani.